2024, we wish all the best.
We are going to start speed and accuracy. So open question number 1.
Ukienda kwenye document setup, yes, it was 5.5 inchi kwa 7 inches, sawa? Yeah. So tutengeneze kama hilo. Wengi tunatumia ile place. Sasa naona place kama vile kuicontrol inakuwa ngumu, si ndio? Sasa wewe ukishaicopy njoo nayo. Nilikuwa nataka ile eneo hata hii tunaweza tukaitumia. Ukija hapa nenda kwenye edit, kwenye paste special pale.
Mpenzi mtazamaji, kwanza ni kutakia Happy New Year kwa wale wote ambao sanjari hujaona sura yangu kuhakikisha kwamba tunazungumza. Mbele yangu ni wanafunzi kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma tawi la Tabora, na hapa tuko Tabora Zoo, nikimaanisha kwamba tuko katika bustani ya kuhifadhi wanyama iliyoko Tabora mjini. Bustani hii imesifika sana sana kwa kuhifadhi baadhi ya wanyama, na watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kutazama hapa kuhakikisha kwamba wanatalii, lakini pia wanafurahia sehemu ya maisha yao. Na hapa niko na wanafunzi kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma ambao wao watahakikisha leo wanajifunza mambo kadha wa kadha, wataweza kuona wanyama ambao wamehifadhiwa katika bustani hii, lakini pia watauliza maswali kadha wa kadha kwa viongozi wetu ambao tutawapata eneo hili. Mimi naitwa MC Ndile, hakikisha kwamba tunakuwa pamoja kutoka mwanzo mpaka mwisho mpaka nitakaposema basi, lakini pia kutazama exclusive interview ambayo nitaiongoza mimi kutoka hapa Chuo cha Utumishi wa Umma tawi la Tabora. Karibu sana, stay tuned.
Habarini za saizi jamani, mambo zenu. Karibuni sana katika bustani ya wanyamapori Tabora. Kwa majina naitwa Maduhu. Ni mwongoza wageni ama tour guide kwenye bustani hii ya wanyamapori Tabora. Bustani yetu tumefanikiwa kuwa na wanyama wa aina mbalimbali ambao wapo humu ndani na pia tutafanikiwa kuwaona tukiwa na wanyama kama simba, tuna chui, tuna duma, tunaye fisi, lakini tuna wanyama pia wanaokula majani kama pundamilia, tuna nyumbu, tuna wanyama jamii mbalimbali za swala, lakini tuna ndege jamii mbalimbali wakubwa na wadogo. Lakini kwa hapa mbele ama kwenye VS yetu ama kwenye Visitors Information Center, namaanisha kwenye hii ofisi ambao tupo kwa sasa, tuna trophy, tuna mabaki ya wanyama mbalimbali ambao kwa baadhi yao wapo humu ndani, lakini kwa baadhi yao waliwindwa porini. Tukiwa na hii trophy ya mnyama nyati ama buffalo, African buffalo, moja ya wanyama wakubwa kabisa, ikionyesha ile frame yake halisi ya kichwa. Kwa hiyo ilikaushwa ili kusudi iweze kuonyesha muundo wake halisi wa kichwa. Lakini tuna mnyama tandala, ni mmoja wa wanyama jamii za swala ambao huwa wanakuwa na pembe zimejikunja, wanakuwa na spiral horns na zinakuwa ni ndefu ambazo huwa wanazitumia kama silaha kwa ajili ya kujihami na maadui. Lakini tuna pembe hii ya mnyama kulo ama waterbuck, ni moja ya wanyama jamii za swala ambao huwa wanakuwa ni water dependent, huwa wanategemea uwepo wa maji mazingira ambao wanakuwa wanaishi. Kwa hiyo huwa wanaishi near to the water source. Kwa hiyo humu ndani pia tunaye mmoja ambaye ni jike. Jike anakuwa hornless, anakuwa hana zile pembe. Lakini tuna topi, tuna nyamela, huyo ni mmoja pia ya wanyama jamii za swala ambao wapo kwenye mapori yetu ya akiba, ambao sehemu kama hizo watu wanaruhusiwa kuwinda, wanafanya utalii wa kuwinda. Kwa hiyo hizi trophy ndo zimepatikana sehemu kama zile. Lakini tuna ngozi ya chui, leopard, mnyama mkorofi, mnyama katili. Ni mdogo tu kwa umbo lakini ni mkubwa kwa tabia zake. Ni moja ya wanyama ambao wako kwenye big five animals.
Kwa majina naitwa Christian Kamatula, ni mwalimu wa idara ya uhazili. Tumekuja na vijana wetu hapa. Nafikiri sasa wako hatua ya mwisho wanamaliza. Kwa hiyo wameona si budi kwamba lazima waenjoy, wafly baada ya majukumu mazito. Nafikiri wanaelewa mikakati waliokutana nayo huko nyuma mpaka sasa hivi wamefika. Kwa hiyo tumekuja kidogo kuenjoy na vijana wetu.
Asante. Piga kelele kama unapenda shoti yenu inaonekana. Mnyama apige kelele, huyu mnyama. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuwa arifu hapo awali kwamba tumekuja katika bustani ya kuhifadhi wanyama Tabora Zoo, na nyuma yangu ni wanafunzi wameenjoy hakika, wameona wanyama kadha wa kadha, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo wamefurahi kumwona mnyama simba akiwa yupo pale ametulia kwenye banda lake. Pia tumejionea ndege kadha wa kadha ambao hao ndege wana majina. Kuna ndege mmoja anaitwa Tausi. Kwa wale ambao ongera, kwa wale ambao mna majina ya Tausi, na rafiki yangu mmoja anaitwa Tausi, ongera, kumbe unaitwa ndege jina lingine. Sanjari na hivyo tumeona wanyama wengine wamepewa majina ya kibinadamu. Tunaye Jeni ambaye ni nyani, tuna Mary ambaye ni tembo, lakini pia tuna Everin ambaye ni chita yule. Yeah.
Lakini pia siku ya leo wameelezea hisia zao ni namna gani wamefurahi walipokuwa hapa Tabora Zoo. Tunamaliza namna hiyo kwamba tumeshine na tunatokezea. Yes,